Naitwa Fadhili Saidi Msuya, ni mkazi wa Masasi, lakini kwa jina maarufu naitwa Dallas, wenyewe wamalizia promoter. Kikubwa ambacho cha kuzungumza hapa ndiko Mwambe Royal. Nimekuwa kama mdau, nipo kama mdau au kama mwana Masasi ambaye napenda maendeleo. Kwanza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Masasi mji Geoffrey Helphonse Mwambe ni mtu ambaye ni mzuri na ana maono, ameweza kutengenezea kitu kikubwa wana Masasi. Tulikuwa tunatafuta sehemu kama hii ambaye ni mzuri, ambaye tutapata sehemu pazuri pa kulala hoteli, lakini na kupata sehemu ya chakula. Kama unavyoona, maana yake sehemu ya vyakula ameandaa. Hii sio kwa sababu ya wana Masasi, maana yake Watanzania wote ambao tuko wilaya ya Masasi. Umeona, kikubwa alichokibadilisha kikubwa kwa mimi ambaye nimeona nampa big up sana, nasema well done, swala la kutoweka vinywaji vikali. Maana yake tunazungumzia vikali na vyenye alcohol, tunazungumzia pombe. Sio kila sehemu tunapokwenda tupate pombe. Hapa ukija na familia yako unataka kutoka, maana yake unapata chakula. Sawa? Maana yake unapopata chakula na maji, juisi, nini, ni kitu ambacho tunafurahi. Sometimes tunahitaji watoto wetu wasikopi maisha ambayo tunaishi sisi baba zao. Sawa? Maana yake sio kwamba kila mtoto anakuja sema aone bia. Maana yake hata na yeye kesho atakuwa ni mtu ambaye anakunywa bia. Maana yake tunapokuja hapa tukawa tunapata chakula, juisi na tunatengeneza mawazo na share na familia, maana yake ni kitu kikubwa sana ambaye Masasi tulikuwa tunakikosa. Umeona? Mimi ndicho kisema, nasema kwanza Mheshimiwa Mwambe Mungu amjalie, haendelee kuyafanya haya ambayo alianza kuyafanya. Maana yake asishie hapa, haishie na sehemu nyingine. Maana yake hatuhitaji ionekane Masasi tu, haipeleke hata mkoa wa Lindi Nachingwea, apeleke hata Ruvuma, maana yake hata Tunduru, Songea, apeleke Morogoro, Mbeya na sehemu nyingine. Natoa wito kwa watu wa Masasi pia. Tunahitaji tuje kumsupport. Amefanya hivi sio kwa sababu yake, kwa sababu ya wana Masasi na Watanzania kwa ujumla. Tuje kumsupport na tuwe karibu na ile eneo ametuwekea. Kama mtu una mawazo yako unakuja kuyachangia na kumwelekeza mheshimiwa. Lakini actually pia ameweza kuandaa, nimeona ameweka sehemu ya mikutano. Sawa? Pia hilo manake sio kwangu mimi na sio kwa mtu wa Masasi, mtu wote mwenye sherehe na jambo lake na mikutano yake, na mtu wote mwenye kitu chochote kuweza kuongea anaweza tu akaja akaconfirm na meneja wakazungumza, akafanya mikutano yake hapa. Maanake hata ukitaka wapishi wa mabuffet ukachukua oda basi kusema ya mkutano wako, basi hapa unapata. Actually maanake na vitu vingi, maanake mpaka gym nimeona. Maanake kama mtu unahitaji kukaa gym ambayo quality kutengeneza fitness za miguu na vitu vingine unavikuta hapa. Jambo kubwa sana alilofanya Mheshimiwa Geoffrey Mwambe. Lakini pia nimeona anafungua supermarket. Sawa? Ni jambo la kumsupport, maanake wana Masasi tuje pia kumsupport katika swala la supermarket naye kuangalia kitu gani kipi anatuletea. Lakini pia nimeona na michezo ya watoto, sawa, kwa sababu ya burudani. Sio wakubwa sisi tuende kwenye miziki tu na tuende kwenye miziki na kwenye mabendi, lakini bado watoto wetu pia wanahitaji nao wapate magari. Sawa, kama vile michezo ya watoto, burudani kwenye masikukuu, ma weekend nini. Nimeona swimming ya watoto, bali watoto wanapata nafasi ya kuja kuoga. Ni jambo kubwa sana. Mungu amjalie sana Mheshimiwa Mwambe kwa maono haya ambayo ameamua kuyafanya. Umeona? Lakini lingine maana yake tulinde mali zetu. Tulinde mali zetu, maana yake mali ya Mwambe sio ya Mwambe peke yake, maana yake ya wana Masasi wote na Watanzania wote. Sio tunakuja hapa tunaanza kuleta vurugu. Yaani mradi tu bwana ile upande wangu mimi nalikataa kwa wana Masasi. Na lingine siwezi kusema mengi, kikubwa anasema anawakaribisha. Niliposikia kwa maelezo yake ananiambia anawakaribisha wana Masasi wote na Watanzania kiujumla na watu wilaya jirani na mikoa jirani. Karibuni Mwambe, sawa, kusherehekea mkesha wa mwaka mpya na siku endelevu kuanzia na 25. Sawa, karibuni. Anasema karibuni, na mimi nasema nimekaribia kwa niaba ya wana Masasi. Mheshimiwa Mwambe nimekaribia. Nashukuru sana.